Sister, samahani.
Ongea shida yako.
Unajua bana, mimi kila nikipita hapa moyo wangu unakuwa unaumia. Sasa nikasema kwamba leo nimekuja kuganda hapa, nikasema leo ukichomoka tu ndani mimi niko na wewe. Sasa unajua mimi
Usinishike kwanza. Yaani ukiwa unaongea ongea we kama wewe, masuala ya kushikana sitaki. Sawa? Don't touch me. Point.
Mimi kidogo tu mimi nataka uwe mpenzi wangu. Yaani wewe unafaa kuingia katika kifua changu ukawa una enjoy.
Unachokiongea.
Nani? Hello. Sikiliza, msinichanganye katika business zangu. Inakuwaje mtu analeta shida kwenye kazi unaanza kunanili? Milioni 2 ananipiga hasara mimi. Achukue milioni 3 au apatie wao wafanyakazi watimue na kazi. Sitaki masiara kabisa. Yaani mtu anataka kusababisha. Sikiliza, mimi mpaka sasa hivi nitakachokifanya lazima niingize watu.
Wow.
Unasikia? Achana naye kabisa, sitaki masiara.
Pole, mbona unagombana?
Si unajua haya masuala ya pesa, si unaelewa? Yaani watu wengi, yani mpaka nimejikuta nimepipelet, nime nanili, eh?
Kwani una kampuni unafanya kazi gani?
Nani mimi? Mkurugenzi wa mihogo na tathmini ya
Oh, Kisweta. Yaani hapa mwanangu dili lote lishakufa, mpango mzima umeharibika. Yaani huwezi amini wale ng'ombe wameenda kula mazao ya watu na leo sio bosi wako mnamalizana vipi. Mimi naamini kabisa hii itakuwa kesi na hii kesi upande wako, maana wewe ndio.
Wewe ni mtumishi wa mchunga ng'ombe? Wewe umeniambia unafanya kazi, wewe ni waziri wa nini? Umeniambia sijui ni mkurugenzi wa kampuni gani eh?
Sasa kwanza wa kampuni gani? Kwani mimi nimekutongoza? Wewe si umenika
Oh my
Huko mtizame sura ambayo.
hapa na wewe usinichanganye sasa.
God.
Si unaona ng'ombe zimelisha mashamba ya watu.
Sasa mimi nako
Hivi wewe unaacha kwenda kusolve tatizo lako unaanza kubishana na mwanamke. Oya, bosi wako unamjua wewe?
Achana naye basi, tuwe si tuende basi.